Sifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waibrania sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 10. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Kwa ufupi kabisa, somo la kwanza linatueleza juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu anayoitoa kwa wanadamu kupitia Nabii Isaya kwamba bikira atachukua mimba na atamzaa mwana, na huyo atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Huyo atakuwa ni ishara kwa watu kwamba Mungu anakwenda kuwakomboa watu wake, anakwenda kuukomboa ulimwengu. Katika somo la pili tunaelezwa kwamba huyo Imanueli, huyo Kristo Yesu, huyo ambaye amezaliwa, anakuja kutimiliza agano la kale na kuanzisha agano jipya. Aliondoa la zamani na kuanzisha agano jipya, ndivyo somo linavyotuambia. Kumbe ujio wake unaanzisha agano jipya, agano ambamo Mungu na mwanadamu kwa njia ya Kristo Yesu wanakuwa ni marafiki. Mungu anakuwa ni Mungu wa mwanadamu na mwanadamu anapaswa kumtii Mungu wake. Aidha, katika Injili takatifu tunaelezwa habari za Mungu anayemtuma malaika wake Gabrieli kwa mwanamwali bikira ili kumpasha habari kwamba atamzaa mwana wa Mungu. Na tunaambiwa Bikira Maria anashtuka juu ya jambo hilo kwa sababu hamjui mume, lakini malaika anamhakikishia kwamba jambo hilo litatendeka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kisha malaika anasubiria jibu la Bikira Maria. Baada ya tafakari kidogo, Bikira Maria anamjibu malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Malaika anaondoka zake kwa furaha na kurudisha habari kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tukio hilo ni muhimu sana kwa kanisa. Tukio la kupashwa habari Bikira Maria ni muhimu sana kwa kanisa na utume wake, kwa sababu hapa ndipo tumaini jipya la mwanadamu linapoanzia, tumaini la ukombozi, tumaini la maisha yasiyokuwa na mwisho ndipo linapoanzia. Katika kuonesha umuhimu wa tukio hili, kanisa limefanya mambo kadhaa. Kwanza, limependa tukio hili likumbukwe kila siku katika maisha ya kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Hivyo likatunga sala ya Malaika wa Bwana ambayo husaliwa kila siku katika maisha ya kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka, asubuhi, mchana na jioni, kila siku, ili kukumbuka tukio hili kubwa kabisa ambalo ni mwanzo kimsingi wa ukombozi wetu. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aidha, tunakumbushwa kwa tukio hili kwamba kwa kule Bikira Maria kukubali tu ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hapo tayari Mwenyezi Mungu, neno wa Mungu, akafanyika mwili ndani mwake. Aidha, tukio hili linalipa kanisa sala ambayo inaitwa Salamu Maria. Kimsingi sala hii ni salamu kutoka kwa Mungu kwenda kwa Bikira Maria. Salamu Maria inatafsiriwa kwa namna mbili. Salamu Maria inamaanisha kwanza kabisa furahi Maria, furahi Bikira Maria. Kwa nini ya furahi? Kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, naye amemjaza neema tele tele, amemchagua kuwa mama wa Mungu wake. Kwa hiyo, kwa tafsiri ya kwanza, Salamu Maria maana yake ni furahi Maria. Lakini pia Salamu Maria inamaanisha pia kwamba Amani iwe kwako Maria. Kwa nini amani iwe kwake? Kwa sababu Bwana Mungu yu pamoja naye, na alipo Mungu kuna amani teletele, naye amemjaza neema teletele. Kumbe sala hizo mbili ni muhimu sana kwa kanisa. Ya kwanza kwa ajili ya kukumbuka tukio hili kila siku katika maisha ya kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ya pili, salamu Maria, yaani amani kwako Maria, furahi e Maria. Basi wapendwa ndugu zangu, Bikira Maria kwa kukubali ombi hili la Mwenyezi Mungu amekubali kazi kubwa ya ukombozi, ya kubeba mkombozi wa ulimwengu. Mtakatifu Bernardo anatuambia ya kwamba malaika alipompasha habari Maria alikaa akisubiri, lakini wakati anasubiria jibu, mbingu, dunia pamoja na kuzimu zilikuwa zikisubiri kwa shangwe jibu atakalolitoa Bikira Maria. Anaeleza kwamba malaika walikuwa kana kwamba wanampepea Maria wakisema, harakisha binti, utoe jibu, maana furaha ya dunia hii, furaha ya mbingu, furaha ya ulimwengu inasubiria jibu lako. Kisha akasema baada ya Bikira Maria kutoa jibu lake la ndio, mbingu, dunia na kuzimu vyote vililipuka kwa shangwe, vililipuka kwa furaha. Kwa nini vilipuka kwa furaha? Kwa sababu kwa jibu hili mpango wa Mungu unakwenda kutimilizika. Ndiyo maana mbingu zilifurahi. Kwa nini kuzimu ilifurahi? Kwa sababu wapo watu waliokufa kabla ya ujio wa Kristo, walikuwa wakisubiri huko kuzimu, ambao walimstahili, walikuwa wakisubiri aende, aje, afanye ukombozi, apate kuwatoa huko na kuwapaliza mbinguni. Kwa nini dunia ilifurahi? Kwa sababu mwanadamu anaishi katika kongwa la dhambi, alipaswa kufa milele, lakini kwa kukubali huku Mwokozi atakuja na sasa ataukomboa ulimwengu. Wapendwa ndugu zangu, imetupasa kufurahi sana katika siku ya leo na kusherehekea, kwa sababu sisi sote tumekombolewa, ukombozi ambao umeanza na tukio la leo la kupashwa habari Mama Bikira Maria. Wote wenye mwili tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu. Mungu alimwandaa mwenyewe tangu milele yote kwa ajili ya kutukomboa sisi, lakini bado alikuwa na uwezo wa kukataa, alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa neema ya Mungu na kwa kuwa alimpenda Mungu, akakubali kuchukua majukumu haya mazito, akakubali kumbeba mkombozi, na sisi sote tuko huru. Tunaposherehekea sherehe hii, mshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu, mshukuru Mungu kwa ajili ya makombozi aliyotufanyia kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Heri ya sherehe ya kupashwa habari mama yetu Bikira Maria.